Bara mtazamaji, tunaelekea kwenye pirika pirika zile za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024-25, na katika kuzungumza tunataka tuzungumze na wadau ambao wao wana mahaba na mapenzi na vilabu vyao. Tunaye mtumishi hapa sasa, huyu ni mchungaji kabisa ambaye anaongoza kondoo wa Bwana kwenda kwenye njia ya uzima. Anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona klabu yake anayoipenda ya Simba ilivyofunga dirisha la usajili na mshambuliaji mpya. Anaenda kutuambia namna ambavyo anaiona Simba yake. Simba mmeongeza shambuliaji jipya kutoka nchini Kameruni, uraia wake, umri miaka 25, klabu yake ya USM Alger ambayo ametoka kuitumikia kutoka nchini Algeria. Anadondoka unyamani pale Simba. Ateba, wanasema ni Lionel Messi Ateba wa Simba. Ni usajili sahihi ama mmekuwa na wasiwasi kidogo ama kuna mapungufu kwa kina Mukwala na Fred, kina Fred Kouablan?
Hapana, kipindi hiki ni kipindi ambacho kwanza tunamshukuru Mungu kutufikisha siku hii ya leo.
Amina.
Awali ya yote ni kwamba Mungu ni mweza sana kwa kutufikisha hapa na nyinyi kufika salama eneo hili. Kwa hiyo kwa kusema hayo ni kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho Simba inaenda kujitafuta, ni kipindi ambacho Simba inajipanga. Sasa kuna washabiki wao wanakuja na matokeo tayari, wanataka wao Simba Sports Club ifanye kama inavyofanya timu zingine, mfano hususan kama mpinzani wetu Yanga. Hapana. Kipindi ambacho kinahitaji subira, kinahitaji uvumilivu. Ndo mwalimu kwanza ni mpya, wachezaji ni wapya, anaenda kuangalia wachezaji wa Simba Sports Club kwamba ni nani atamfaa katika first 11. Kwa hiyo katika wachezaji wote ndani ya Simba bado wanaendelea kuwatumia ili aweze kupata timu bora. Hata hiyo Yanga unayoiona leo ambayo inaonekana kama ina click inafanya vizuri, nayo ilikuwa step kwa step. Kwa hiyo Simba naye ni maingizo mapya, ndio wanavyozidi kuwa wanazidi kuboresha timu, kuendelea kusajili, tutaendelea kusajili. Hatuwezi kusema kwamba timu tayari ishatimia. Maana timu hii tayari inaenda step kwa step kusajili wachezaji wapya ili waendane na mwalimu jinsi anavyotaka na ushindi wa Simba Sports Club.
Manake nataka kuniambia kwenye ile eneo tu la ushambuliaji kuongeza mtu mpya. Unafikiri ni eneo ambalo linahitaji mtu mpya ama ndio ile kama lazima tusajili sababu Simba ni mpya?
Hapana. Eneo lile linaonekana lina mapungufu. Hasa shida kubwa ya Simba ni mtu wa kutoa assist. Leo hii mtu ana mechi 4, Mukwala hawezi kumlaumu, Fred hawezi kumlaumu kwa mechi 4. Hapana. Inahitajika apatikane mtu kwa assist magoli. Mwalimu naye sasa hivi anaenda na pressure ya washabiki wanavyotaka na viongozi. Lakini mwalimu nilikuwa naomba atulize akili. Kipindi hiki ni kipindi cha kutengeneza timu taratibu. Kwa sababu hao nao waleta hata huyu aliyekuja, huyu Mkameruni Ateba, naye itabidi umpe tena muda.
Ateba.
Ajue kwamba Mukwala anasimama vipi, pasi atapeweje, speed itakuweje, muda gani ambao anaweza akakompea na wenzake. Ni vitu ambavyo vinahitaji. Mpira una shortcut. Mpira huwezi leo ukaletwa leo na ukafanya maajabu, hapana. Mpira siku zote ni mpira, unatakiwa uende nao kwa step. Step hii, step hii, step hii. Leo hii inaonekana kwamba Okejepha akikaa na Debora, akikaa na Mukwala, au akikaa na Mashaka, au akikaa na Fredi, nani ambaye anaweza kaendana naye kwa speed ambayo ipo? Na huku juu mabeki nao hivyo hivyo. Wanajua leo nikicheza na huyu tunaendana, kucheza na huyu tunaendana, ni nani amtume mwenzake mpaka kipa. Ni kipa yupi anaweza kapanga mabeki, ni kipa yupi anaweza akabadilisha mfumo wa uchezeshaji ndani ya uwanja, kuwakumbusha majukumu yao mabeki. Kwa hiyo vyote hivi vinahitaji wakati. Leo hii mfano kama Diarra hana shida. Diarra akisimama hivi anaweza kumwambia bwana Pacome kama kawaida. Anaweza akasimama hivi akamwambia bwana hapo kati Mudathir kama kawaida, kama siku ile. Yaani watu tayari washazoeana. Hiyo ndio tunasema kwamba Simba Sports Club bado inajitafuta. Kwa hiyo sisi matokeo yote yatakayokuja tutayapokea. Na hatuwezi kuisusa timu yetu. Ndio maana washabiki wa Simba wamekuwa ni watu waelewa sana. Baada ya kufungwa na mtani, lakini walitoka walishangilia na hakuna mtu aliyelalamika.
Na mtani.
Yaani ni maendeleo na wanajua kabisa timu yao wanaenda kuitengeneza. Kwa hiyo haya yote masuala ya usajili ni kwenda kuitengeneza timu ambayo itaenda kufanya vizuri. Kwa kifupi ni kwamba hata mimi nimekuja na jambo jipya. Nitakuwa na tuseme nitakuwa na kituo. Nitakuwa na kituo cha kulelea vipaji ambayo kinaitwa Kukae Moto. Sio unaelewa Kukae Moto.
Moto.
Hicho kitakuwa kinalea vipaji ya vijana hasa upande wa wanawake football, upande wa wanaume football, pamoja na watu wa sarakasi, pamoja na watu wa aina Zote ambao yoyote mwenye kipaji. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nitaitisheni press, nitawaambieni kwamba ni lini rasmi mtaenda kukizindua hichi kituo. Ni kituo ambacho kitaenda kulea vipaji vya watoto, inaitwa Tukae Moto. Ni kituo Tukae Moto.
Tukae Moto.
Ni kituo rasmi ambacho kinaenda kulea vipaji.
Kwa hiyo nataka watengeneze kina Samatta, watengeneze kina Simbu, watengeneze kina Changalawe, kina Mwakinyo, watengeneze watu wa sarakasi.
Ya sana sana ya. Na hiyo mbaya zaidi nalenga sana Olympic kwa ajili ya medali.
Tunakosa medali sana.
Medali tunakosa sana. Kwa hiyo nimepanga mambo mengi. Hii program ni kubwa. Nitawaiteni next week ili tuweze kupanga masuala haya na nyinyi muweze kunipasha habari, wenye vipaji waweze kuja, hata masponsa waweze kusupport kituo changu.
Amina. Na unataka kufanya mfumo gani wa kupata hivyo vipaji?
Yeah.
Utakwenda mashuleni au utakuwa wewe unaenda kwenye mikoa, kwenye unatengeneza zile bonanza, unaita vijana wadogo wenye umri fulani fulani. Yaani unataka uiwekeje hii?
Kwanza mimi nataka ni kituo ambacho kiko Ubungo. Ni eneo tayari shalipata Ubungo lipo. Ni vijana tu kuanza kuwaita, mwenye kipaji chochote aje aonyeshe alichonacho, na nitakaribisha masponsa waweze kukilea kile kituo. Kwa hiyo nitafurahi zaidi kwamba habari hizi leo ndo wewe ndo mtu wa kwanza kupata hii taarifa exclusive ya.
Amina. Taarifa exclusive.
Next week na hisi nchi nzima itajua.
Amina.
Waandishi wote nitawaambia kuhusu swala hilo.
Amina.
Kwa hiyo wewe ndo mtu wa kwanza, najua kwamba hili swala hili litakuwa ni swala kubwa.
Ikawe heri. Ikae baraka.
Itakuwa swala kubwa Tanzania na Afrika nzima.
Amina.
Si unajua tena?
Yes.
Mimi sina
Na sisi tunahitaji vipaji vingi vije.
na mimi sina swala dogo.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo mimi nitahitaji hii swala hili lipaze sauti, vijana wote wamiminike Ubungo na masponsa wote nawakaribisha.
Okay.
Yeah.
Kwa yoyote.
Sijali sponsor aina yoyote. Yoyote.
Haijalishi wewe mtumishi.
Sasa jamani niuliza sasa watu wa kubeti
Mambo ya vinywaji kidogo vikali.
itakuweje mambo ya vinywaji? Haya mambo tutakuja kuyaeleza baadaye.
Kwa hiyo wiki ijayo kwenye press kubwa utatuambia kila kitu.
Kwenye press kubwa ya nitakuja kueleza hiyo kitu.
Utatuambia sifa, vigezo, lini inafanyika.
Lini inafanyika na uzinduzi rasmi. Nilishaanza lakini sasa nitakufanya.
Rasmi.
Yeah. Unakumbuka inaitwaje hicho kituo?
Bwana umeniambia Kukae Moto.
Kukae Moto.
Yaani Kukae Moto.
Moto. Ya ndo habari ya mjini.
Na hata hili jina utatuambia wiki ijayo maana yake nini.
Wiki ijayo kila kitu nitaweka sawa.
Safi bwana, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu, nilikwambia kondoo kwa maeneo mengi sana, sio tu kwenye nyumba za ibada, lakini hata ukiokoa baraka za vipaji za vijana walizopewa na Mungu mtaani na kuwapa platform ama maeneo la kuonyesha vipaji vyao, na wao wakanufaika na familia zao zikanufaika, na maana yake hata taifa na jamii itanufaika, na utaepusha ujambazi, watu kudokodokoa, kwa sababu kila kijana mwenye kipaji akija huku Kukae Moto atakwenda kuonyesha kipaji chake na kwenda mbele. Wapo watakwenda nje ya nchi, Manchester, Chelsea, Simba, Yanga, wanariadha ambao watatuletea medali hapo miaka ijayo, maana yake kwenye medali Olympic tuna struggle sana kama nchi. Huyu ni mtumishi
Na nitawakaribisha masponsa wote.
wote, haina ubaguzi.
Na hili swala hili nitabidi mlipaze sauti, mimi ndo nawategemea.
Amina sana. Sasa nataka nirudi kwenye mzizi wa mazungumzo yetu. Michezo ukiacha zile pre-season ambayo mimi sikuona, lakini mimi Simba Day nimemuona, mechi na Yanga nimemuona, na mechi na Coast nimemuona. Unaona ni mshambuliaji ambaye mkimwekea matumaini anapeleka nchi ya hadi.
Yule tena anaweza akawa ndo mfungaji bora. Mimi nishamtabiria hiyo kitu. Shida yule bwana ni kwamba hapati mtu kwa assist magoli.
Okay.
Mfano kama leo tungekuwa na aina ya Chama jinsi anavyo assist kule Yanga Afrika, kama ulivyoona siku ile na alivyo assist goli pamoja na nani?
Na nne na Azam.
Ya.
Pasi moja
Yule ndo Chama sasa. Sasa huyu bwana aliyekuja tunamtegemea kwa sababu kwa rekodi zake zinaonekana kwamba ana assist nyingi kuliko magoli.
ana assist nyingi.
Kwa hiyo tunategemea Mukwala, Mashaka pamoja na Fred watafunga sana kwa kupitia yeye. Ndio mategemeo yetu makubwa. Na huyu amekuja special kwa ajili ya kazi hiyo.
Aye.
Yeah, kwa hiyo mwaka huu tutapata mambo makubwa sana ndani ya Simba. Simba hii mimi nishawaambia, Simba hii itafanya mambo makubwa. Bahati nzuri mmeiona hata mechi tuliocheza na Yanga. Yanga ni wazoefu, ni wa muda mrefu. Yanga imefikia hatua inaonekana kama ni tishio Afrika, lakini tuliwasimamisha siku ile. Wameshinda goli 1 kwa mbinde. Mbaya zaidi na sisi penalty ingekubaliwa, ngoma tulikuwa tunaenda sare. Kwa hiyo nakwambia mwaka huu timu tunayo. Ila washabiki wa Simba tu na ule uoga. Uoga timu yao, oh, sio wanakuwa na uoga. Nikaenda mbali za kwambia mechi ya Coast ilikuwa ngumu kwa sababu ya uchovu. Kwa sababu imetoka kwenye mechi kubwa, watu wamejiandaa muda mrefu, wametumia nguvu kubwa, energy imetumika sana. Kwa hiyo mechi ya Coast lazima ilikuwa lazima iwe vile. Mziki utauona mechi na Tabora United na Simba.
Kwa mechi ya Tabora hii ya ligi ya kwanza ndio tutaiona Simba yako ya msimu huu.
Ndio Simba mtaiona hii Simba ambayo ndio ya mashindano. Simba ya nini?
Ya mashindano.
Sio bonanza tena.
Bonanza tena. Simba ya mashindano. Ndio mtaenda kuiona Simba safari hii.
Bwana mtumishi anatuambia kwamba Simba ya Tabora kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara tutakwenda kuiona Simba nyingine kabisa, maanake Simba ya mashindano ya kimataifa.